Innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini. Hawa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameambiwa wawaamini mitume wote bila ya kumkataa hata mmoja. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi hatumbagui hatumtengi baina yoyote katika mitume wa Allah. Waumini wa dhati wanatambua utume wa mitume wote na wanatambua mwongozo wa vitabu vyote bila ya kusema hichi tuna mashaka nacho, hichi hatuna imani nacho. Kwa hiyo watu wenye imani ya kweli, innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini. Almu'minuna atba'u Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mu'minun ni watu waliomfuata kwa dhati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walladhina hadu, na wale waliojitengenezea dini yao ya Uyahudi, kabila yao ikawa ndo dini yao, hawaingii humo wengine. Alyahudu atba'u Musa, Mayahudi wao wanasema wao ni wafuasi wa Musa. Musa wanamkubali, lakini wengineo wanawapinga. Mayahudi hawana imani na Isa, Mayahudi hawana imani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wamemkataa na Mtume Suleiman, wanamwita mchawi. Suleiman bin Daudi ni mwana wa Israeli mwenzao, lakini wamemkataa. Yale maajabu waliokuwa nayo, kusafiri kwa upepo, kujua lugha za wanyama, wakasema huyo alikuwa ni mchawi tu. Kuwatuma majini na kuwapa adhabu wanapokosea, wanasema huyo alikuwa mchawi, si mtume wa Mungu. Lakini Allah ametusimulia ni mtume wake na zile neema kampa yeye. Sasa hivi ndo wasifu wao. Wanasara na Wakristo atba'u Isa, Wakristo wao wanasema wanamwamini, wanamkubali Isa, wafuasi wa Isa. Wasabiin, hawa sabiuna sasa hawa qaumun adalu anil yahudiyati wan nasraniya wa abadul malaika, hawa ni watu walioikataa dini ya Uyahudi na hawako kwenye dini ya Ukristo na Uislamu pia hawakukubaliana nao. Wao wakawa wanaabudu viumbe wengine kama malaika na vitu vingine, wengine wanaabudu majini. Sasa wote hawa, man amana billahi wal yaumil akhir, atakayemwamini Allah na siku ya mwisho. Man amana billahi wal yaumil akhir, atakayemwamini Allah na siku ya mwisho. Ai, maana yake man amana min hadhihi tawaifa imanan sadiqa, katika makundi haya tuliyoyaorodhesha hapa, atakayewafiki kuwa na imani ya kweli, fasaddaqa billahi, akamsadikisha Allah, wa aiqana bil akhirah, alafu akawa na yakini kuwa akhira ipo, akajitayarisha nayo kwa kuitafuta, wa amila salihan, na akafanya amali njema, yani amila bitaati llahi, alifanya aliyoyafanya hapa duniani kwa kumtii Allah, fi dari dunia, katika maisha yake ya kwanza ya hapa duniani. Watakaofanya hivyo, falahum ajruhum inda rabbihim, upo kwa ajili yao ujira wao mbele ya Mola wao. Mola wao atawalipa kwa yale watakayoyafanya. Yani lahum thawabuhum inda Allah, watakaoamini imani ya kweli malipo yao kwa yale wanayoyafanya yatakuwepo tu kwa Allah. La yadhi'u minhu mithqala dharratin, Allah hatopoteza katika utendaji wao hata amali yenye uzito wa dharra haipotezi. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hawatokuwa na hofu juu yao wala hawatohuzunika. Laisa ala haulai almu'minina khawfun fil akhirah, waumini walioshika imani ya sahihi ya dhati hawatokuwa na la kuwaogopesha akhira. Hina yakhafu alkufaru min aliqabi, pale ambapo makafiri watakuja kuwa na woga wa kuogopa adhabu, waumini hawatokuwa na woga, wanakwenda na roho zao zimetulia. Wayahzanu almuqassiruna ala tadyi'i Al-umra. Na hawa waumini hawatokuwa na huzuni siku ambayo watahuzunika wale waliofanya mapungufu, wamefanya amali zao chini ya kiwango kwa sababu ya kutokutumia vizuri umri wao. Yani kuna watu wameishi miaka 5 tu, wakatumia vizuri umri wao wa miaka 5 wakaufanyia kheri, wako Firdausi. Lakini wengine wanaishi miaka 80, 100, 110, umri wake wote hauna maana yoyote, hapati hata 5%. Watafuiti thawab, wamepoteza umri wote waliopewa, na halafu umri huu hawakuutumia kuyafanya mambo ambayo yatawapatia thawabu. Kaishi miaka mingi lakini hana thawabu, kaenda akhera hana amali njema za kumpatia thawabu. Kwa hiyo huyu aliyekosa cha kulipwa akhera atahuzunika, na yule ambaye alikufuru akatumia umri wake kwenye ukafiri, yeye atakuwa na woga kwa sababu ana hakika anakwenda kwenye adhabu. Aya hii ndugu zangu ina mtihani kidogo, na hii mitihani siku hizi tunazoishi inajitokeza kwa wingi. Uislamu watu wamegawana gawana, una makundi mengi na kila kundi lina kiongozi wao, na kila kundi linajiona ndo limepatia kuliko mingine. Sasa kuna mashehe, Allah atuhifadhi, tunaokaa mbele za watu tukasema, kuna mashehe wanasema aya hii, innal ladhina amanu walladhina hadu wasabiina walladhina hadu wan nasara wasabiina, hakika ya wale wenye dini ya Uyahudi. Imeanza na waumini, innal ladhina amanu, hakika ya waumini, walladhina hadu, na wale wenye dini yao ya Uyahudi, wan nasara, na wale wenye dini yao ya Unasara, wasabiina, na hawa masabii wenye kuabudu viumbe. Man amana billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, wa amila salihan, na akafanya mema, falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watapata ujira wao mbele ya Mola wao, wala hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika. Yani inatafsiriwa aya kama ilivyo, innal ladhina amanu, hakika ya waumini, atba'u Muhammadin, wafuasi wa Muhammad, walladhina hadu, na wale wenye dini yao ya Uyahudi, wafuasi wa Musa, wanasara, na Wakristo, wafuasi wa Isa, wasabiina, na masabii wenye kuabudu viumbe kama malaika, majini na wengineo. Man amana billahi, atakayeamini kuwa kuna Allah. Na wote hawa wanasema wanajua kuna Allah, Mungu muumba, Mola mwenye rehema, wote wanajua hivyo, lakini wana na miungu yao mingine. Sasa wao wanasema madamu wameorodheshwa hapa, wote hawa Allah anawatambua. Kwa hiyo si lazima kwa Yahudi kumkubali Muhammad, wala si lazima kwa Mnasara kumkubali Musa, mradi yeye anaamini Mungu yupo. Kwa hiyo hiyo dini yake aliyoshika, madamu imetajwa hapa, Allah anaitambua. Akiamini Allah kwa dini yake hiyo, wa amila saliha, na akafanya mema kwa mujibu wa dini yake, falahum ajruhum inda rabbihim, wanayoyafanya watayapatia ujira wao mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hakuna cha woga wala huzuni. Kwa hiyo abudu malaika, abudu jini, abudu chochote, madamu unajua Allah yupo na unajua kwamba kuna siku ya mwisho na unafanya matendo mazuri hapa, na hawa wanafanya wote matendo mazuri, wanatoa misaada ya kibinadamu, wanafanya kheri mbalimbali, wanafanya hivi. Kwa hiyo anasema wote wataingia peponi na hakuna adhabu chochote. La khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakuna kitakachowapa hofu wakirudi wala kitakachowapa huzuni.
Na aya anatoa hii hapa, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi wal yawmil akhir, atakayemwamini Allah kwamba anajua yupo na akaamini kuna siku ya mwisho, anajua dunia ina mwisho, kuna kiyama. Wa amila salihan, na akafanya mema, hawa watu mema wanafanya, falahum ajruhum inda rabbihim, ujira wao mbele ya Mola wao upo, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Mtihani. Sasa kama tulivyosoma mwanzo ni kwamba hii ni amri ya Allah, lakini imekuja kwa mtindo wa statement, ni habari, ni amri iliyokuja kwa mtindo wa habari. Innal ladhina amanu, wametajwa ndiyo waumini ni wafuasi wa Muhammad, lakini hao wafuasi wa Muhammad sio wote. Hata Mtume mwenyewe kasema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu mimi wote wataingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Qalu wa man yaba ya Rasulallah, wakasema masahaba, anayekataa kuingia janna ni nani ewe Mtume wa Allah? Akasema man atani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia janna. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi mimi haya niliyoelekeza, huyo kakataa mwenyewe kuingia peponi. Kwa hiyo wako wengi, au tuseme tupo wengi tunaomuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukataa yale ambayo yeye kayasisitiza sana. Kwa mfano, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba, na ndo kawaambia Waislamu waumini wote, bashiru wala tunafiru, wapeni watu wepesi, wabashirieni kheri, msiwape uzito wakaiona dini ni ngumu wakaikimbia. Wayasiru wala tuasiru, warahisishieni watu, msiwafanyie ugumu. Yani mtu mpaka anachanganyika, hii kweli ndo dini hii? Sema hii dini hii hapana. Huyo aliyoko nje sasa akiwaangalia hao wenye dini asema sina hata pa kuanzia mimi kuingia kwenye hii dini. Waliomo ndani ya dini kazi kukufurishana, kutiana motoni, mtu anakuthibitishia hasa kwa yamini fulani hana toba, wakati Allah mwenyewe anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafuru rahim. Enyi waja wangu mliopitiliza katika kujidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi, msikate tamaa na rehma za Allah. Allah anasamehe dhambi zote. Muda muwafaka wa wewe kusamehewa ni madam bado uhai upo hapa duniani. Ukisha realize hapa ninakosea, huku napotea, tubu, naomba msamaha tu, alafu ujirekebishe, umalizie vizuri. Hili pia linashindikana. Watu wanatiana motoni, wanafukuzana kwenye dini, kila mtu anajua yeye. Sasa hivi sivyo walivyoenda hao watu wanaoitwa wa mwanzo. Salafu salih hawakuwa hivi. Kwanza mtu anafanya ibada, alafu yeye mwenyewe hana uhakika kuwa kapatia au kakosea, imekubaliwa au imekataliwa. Walikuwa wanafahamu maana ya kumwomba Allah khaufan wa tamaa, wanaogopa sijui kama ibada yangu imekubaliwa, lakini wana matumaini Allah huenda akanikubalia. Ukae hapo kati na kati, usikae upande wa kujipa wewe moyo saa mimi ni wa janna tu moja kwa moja, unakosea. Wala usikate tamaa ukasema mimi kwa niliyoyakosea kwa Mola wangu sina msamaha. Usiwe hivyo, kuwa baina baina. Sasa wako waumini kama walivyosifiwa na aya tulizozisoma kwenye sura hii huku mwanzo, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin, aya 8. Wa minan nasi, katika watu, man, unaweza ukamkuta ambaye yakulu, anasema kwa maneno, amanna billahi wa bil yawmil akhir, na sisi tumemwamini Allah na tunaamini siku ya mwisho. Wama hum bimu'minin, lakini kiuhalisia sio waumini kweli. Kwa hiyo haikuwa bahati mbaya kutajwa hivi, wakaingizwa mwanzo waumini. Innal ladhina amanu, hakika walioamini wafuasi wa Muhammad, Walladhina hadu, na wale wenye dini yao ya Uyahudi wafuasi wa Musa. Wanasara, na wale wenye dini yao ya Kinasara wafuasi wa Isa. Wasabiin, na hawa masabii wenye kuabudu viumbe ambao idhini hiyo hawajapewa. Man amana billahi, hii ndo jawabu au sharti ya inna. Hawa wa Muhammad na hawa Mayahudi na hawa Manasara na hawa masabii watakaokubaliana na haki wakakaa kwenye imani thabiti ya sawasawa. Maana hata na hao Muhammad wanatakiwa wakae kwenye imani sawasawa. Imani yao ikawa na mashaka, ikikosa vigezo itawatupa pia. Watakaomalizia vizuri katika hawa ukawafikia ukweli na wakakubaliana nao, hawa watakaoyatenda ndani ya imani, basi yatawavua, hawatakuwa na hofu wala huzuni. Lakini wasipothibiti kwenye imani ya kweli ile inayotakiwa, hata hao wanaoambiwa Muhammad nao watakuwa wana mashaka. Ndo maana yake. Kuna aya kwenye sura ya 4, Suratu Nisa, inasema laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab, pepo ya Allah haipatikani kwa matumaini yenu nyinyi wafuasi wa Muhammad, wala haipatikani kwa matumaini ya watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara. Maana walikaa kijiweni Madina hapo wakajilabu. Mayahudi wanasema janna iko kwa ajili yetu, sisi ndo tuliotayarishiwa pepo, sisi ndo vipenzi vya Allah. Wakajilabu na Waislamu nao wakasema sisi wafuasi wa Mtume Muhammad ndio ambao tutaingia peponi, sio watu wa mtume wa mwisho. Wakajilabu na Manasara na hivi na hivi. Wakaambiwa hiyo janna haipatikani kwa kujisifia namna hivyo. Laisa biamaniyikum, haipatikani pepo kwa matumaini yenu nyinyi wafuasi wa Muhammad Waislamu, wala amaniyi ahli alkitab, wala haipatikani kwa haya matumaini ya watu wa kitabu kama wanavyojisifia wenyewe. Wao wanajisifia na nyinyi mnajisifia vile vile tu. Imani ni kitu kingine na ina vigezo vyake, vikithibiti ndo unakuwa unapasishwa wewe ndiye, vikikosekana hata na wewe unatoka. Man amila su'an yujza bihi, atakayefanya uovu kati yenu, hata nyinyi wafuasi wa Muhammad, atalipwa tu uovu wake. Atakayefanya uovu atalipwa tu uovu wake. Kwa hivyo basi aya isomeke hivi: innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, atba'u Muhammadin, kama ilivyosemwa hapa, hawa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhina hadu, na wale ambao wana dini yao ya Uyahudi hawataki kuiacha wenyewe, hata kwamba wana wao wanalazimika wamkubali Muhammad. Atba'u Musa, hawa ni wafuasi wa Musa. Wanasara, na wanasara, atba'u Isa, ambao ni wafuasi wa Isa, wao wanamkubali sana Isa, wengine wanawakataa. Wasabiina, masabi, qaumun adalu anil yahudiyati wan nasraniya, hawa ni watu ambao wameukataa Uyahudi na wakaukataa Ukristo. Waabadul malaikata, wakawaabudu malaika. Hawa wote salama yao, mafanikio yao, man amana billahi wal yawmil akhir, atakayesadifu kuipata ile imani ya dhati, akamwamini Allah, akaamini na siku ya mwisho. Man amana min hadhihi tawaifi imanan sadiqan, atakayeamini katika makundi yote haya manne, ile imani yenyewe inayotakiwa. Fasaddaqa billahi, akamsadiki Allah kwa yote aliyoyatolea habari, likiwemo la kumkubali Muhammad na Qur'ani ndo kitabu chake alichopewa. Wa aiqana bil akhirah, akawa anayakini kwamba kuna mambo yanafuata akhera, akajiandaa, akajiwekea nafasi. Wa amila salihan, na akafanya mema. Hili lina thawabu kafanya, hili ni dhambi kawacha. Hizo ndo amali njema. Yani amila bitaati llahi fi dari dunia, kafanya yote aliyoyafanya kwa kumtii Allah hapa duniani. Wote hawa wakifanya hivyo, wakamwamini Allah na wakaamini siku ya mwisho na wakafanya kwa kuonyesha taa kwa Allah kwenye amri alizowapa, falahum ajruhum inda rabbihim, Ni hawa tu ndo watakaopata malipo ya wanachokifanya hapa duniani. Malipo yao kwa walichokifanya duniani watayakuta mbele ya Mola wao. Lahum thawabuhum inda Allahi, zitakuwepo kwa watu kama hawa thawabu zao mbele ya Allah. La yudhi'u minhu mithqala dharratin, Allah hatowapotezea hata amali yenye uzito wa dharra. Watakuta kila walichokifanya thawabu zake zipo. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na hofu siku ambayo watu wengine watakuwa wana hofu, na hawatakuwa na huzuni siku ambayo watu wengine watakuwa wana huzuni. Laisa ala haulai almu'minina khawfun fil akhirah, hawa waumini wa kweli hawatakuwa na hofu, hakuna cha kuwapa hofu kwenye maisha yao ya akhera. Hina yakhafu alkufaru min aliqabi, watakapokuja kuwa na hofu makafiri kutokana na kuogopa adhabu ya Allah. Wayahzanu almuqassirun, na hawatakuwa na huzuni waumini waliotenda mema siku ambayo watakuja kuhuzunika waliofanya mapungufu, wamefanya amali zao chini ya kiwango. Ala tadhi'i al-umr, kosa lao waliupoteza umri wao bure, hawakuutendea mema. Watafuiti thawabu, na yale walioyafanya hawakuyafanya ili walipwe thawabu, thawabu wamekosa. Tendo moja linaweza likafanywa na watu wawili, mmoja akapata thawabu kwa tendo lile, mwingine asipate thawabu kwa lile lile tendo. Hata kama ni swala, anaweza mmoja akaswali swala yake ikawa ndio, na mwingine akaswali swala yake ikakunjwa kunjwa akapigwa nayo ya uso, haikukubaliwa. Kwa sababu kuna vitu vinavyoongoza kukubaliwa kwa ibada ya mtu. Atakayefanya vizuri kwa viwango, akatimiza sharti, taratibu, nguzo za hicho anachokifanya, na nia yake ni kutekeleza agizo alilopewa, anafanya kwa kumwabudu, kwa kumtii Mola wake, huyu ndo jambo lake litakuwa ni ibada. Mwingine anafanya kwa mazoea tu, ndo ada, watu wote wanafanya na yeye anafanya, hajakusudia kwa kile alichofanya thawabu kwa Mola wake, hajakusudia ndo anaabudu kwa anachofanya, basi ndo itakuwa kafanya tu kwa sababu ya uzoefu, hapati thawabu. Sasa huyu ndo atakayekuja kuwa na huzuni, kaishi muda mrefu duniani, wamenufaika nao muda ule ule wengine, yeye akakosa manufaa na kwenda kule anaambiwa wewe hapa huna kitu hata kimoja, pumba tupu umetengeneza hapa, hakuna cha kulipwa. Hiyo ndo maana yake. Na ndo maana Allah akawa anasisitiza sana, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin. Waumini, ingieni kwenye Uislamu totally, ishini katika dini, ishini Kiislamu, ndo mambo yenu yatakuwa yana faida. Msifuate nyayo za shaitani, kwa sababu shaitani kwenu ni adui wa wazi, anakutengenezea mazingira kile unachofanya usikipatie thawabu. Hata kama umefanya, kiondoke katika utaratibu wa kukubaliwa tu, wewe kama umecheza leo huoni, lakini kuna siku ndo utakapokuja kuhuzunika. Mwenzako alitumia muda ule ule uliopewa wewe, na mwingine unamkuta akatumia muda mfupi kuliko uliopewa wewe, kautumia vizuri, kafaulu, ana mengi ya kulipwa, kazi zake zote zina thamani. Wewe unakwenda kazi yako unaambiwa haina thamani yoyote, haistahiki kulipwa. Kwa hiyo aya ni amri, japo iko kwenye mtindo wa khabar statement, lakini ni amri. Anaamrishwa kila mtu awe makini kwenye imani yake na kwenye matendo yake. Anafanya kitu atapata faida zote mbili, atapata faida ya hapa duniani na anapata faida ya akhera. Lakini kama wewe unalenga upate faida ya duniani tu, utapata faida ya duniani, ya akhera umeipoteza, huna kitu. Kama Mtume alivyosema, wa fi budhi ahdikum sadaqa, mtu kufanya jimai na mke wake au na mume wake ni sadaka, unapata thawabu. Masahaba wakaona kama Mtume anatania, maana naye alikuwa hufanya mizaha wakati mwingine. Wakamuuliza, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu thumma yakunu alaihi ajrun, mmoja wetu akidhi matamanio yake mwenyewe alafu alipwe na thawabu? Mtume akawauliza, Araaita in wadaaha fi haramin, unaonaje kama haya matamanio yake kayapeleka mahala pa haramu, badala ya mke wake wa ndoa au mume wake wa ndoa anachepuka, anazini. Akana alaihi wizru, si anapata dhambi? Wakasema naam. Basi anasema kinyume cha dhambi thawabu, kinyume cha dhambi thawabu. Sasa hili jambo wanafanya watu wote. Kafiri anaoa anasema ana mkewe, na muumini anaoa. Lakini muumini pia anaweza akafanya hili jambo, hiyo thawabu iliyoambiwa asiipate, akapata ladha ya jimai. Mungu akipenda atampa na mtoto, atapata na starehe yake, thawabu kakosa, kakosea procedure, utaratibu wa kwenda. Hata bismillah hasemi. Na unaambiwa innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa hiyo hata hawa waumini hapa, hii imani ya mwanzo wameambiwa wawe makini na imani zao. Ndo jawabu yake imekuja kule mwisho, man amana billahi. Imani ndiyo sawa, lakini unaamini nini? Umwamini Allah na uamini kuna siku ya mwisho, ujiandae na unayoyafanya uyafanye kwa viwango, ufanye amali njema. Man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salih, amwamini Allah, aamini kuna siku ya mwisho, kwa hiyo ajiandae nayo, ajitayarishe nayo na afanye mambo mema. Wote wanatakiwa wafanye kwa formula hiyo. Watakapoacha basi watakuwa wanapata yale faida moja ya duniani, akhera watakwenda hawana kitu. Ni msisitizo katika aya hiyo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.